Kwamba kama kanisa la jengo kwamba watu wote wanakuja kukusanyika hapa. Hii ni ibada ya kanisa la nyumbani. Akaniuliza kwamba umeenda kwa mjumbe kuchukua kibali cha kufanya ibada za nyumbani. Nikamwambia nchi yetu ina uhuru wa kuabudu, mradi usivunje sheria. Nikamwambia mbona watu wanasali, wanafanya madrasa, wanafanya sijui nini huko kote, wanakwenda kuchukua barua kutoka kwa mjumbe nyumba kumi. Akaniambia unabishana na mimi? Nikamwambia hapana, sibishani na wewe, ila nakuelekeza tu kwamba ni ibada ambazo hata wewe nakukaribisha uje tusali pamoja. Akaniambia tutaonana baadaye. Sasa mimi sikusubiri ile baadaye yake. Nikasema mchungaji alisema kama kuna muda wako wa kuomba unaweza siku kaahirisha ukaweka muda mwingine. Basi muda ule ule aliotoka mimi nikaingia kusali. Nikamwomba Mungu sana. Nikamwambia Mungu, kama kuna ila yoyote ambayo amekuja nayo huyu mtu na hilo jambo alilolisema kwamba baadaye tutakutana, Mungu ukutane naye wewe, sio mimi. Nilisali sana. Usiku kama saa 8 hivi, saa 9, nje kwangu pale kuna mkorosho mkubwa kwa mbele. Nasikia mtu anapiga kelele, nimekoma, nimekoma. Yaani sasa mimi nikasema ni walevi wanapita wanapigana, maana mimi niko barabarani. Ni walevi wanapita wanapigana. Nikaamka sasa, natoka nachungulia hivi, yani kwa macho ya nyama, mzee kabisa, yani alivyovaa yani. Nikasema ni Mungu tu alitaka nione lile tukio jinsi lilivyokuwa. We binti nimekoma, we binti, nasema nimekoma, niachie. Sasa mimi nimemshika wapi? Ninamshukuru Mungu sana. Yaani namshukuru Mungu sana kwa sababu nilipata ujasiri wa kufungua mlango. Amen. Nilipata ujasiri, nikafungua mlango, nikatoka nje. Nikatoka, sasa namuona ananiita hivi, ananiita. Nikasema hapana, siwezi kwenda kule mwenyewe. Na nikamwambia njoo, nikamwita njoo. Siwezi, pana moto. Akasema hawezi kuja, pana moto. Nikamwambia basi nenda kesho asubuhi uje. Basi akaondoka. Nikamwambia Mungu mwache aende, huyu mtu aende. Akaondoka akaenda. Asubuhi saa 12 asubuhi kaja. Binti, nakuomba unisamehe sana. Sikujua, yani sikujua kabisa haya mambo. Naomba unisamehe sana. Akatubu kweli kweli. Nikamwambia nimekusamehe na leo unatakiwa umkubali Yesu. Mimi ni Muislamu. Mimi ni Muislamu, siwezi. Nilikuwa najaribu kuona kama mna nguvu ambayo iko tofauti na sisi. Namshukuru Mungu kwa kunipigania na kunitetea kwa sababu haikuwa rahisi kwa kweli. Amen.
Pigie Mungu makofi mengi na vigelegele. Hebu piga, naona makofi haya hayatoshi. Hebu simama, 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 mshangilie Mungu. Piga makofi mengi na vigelegele kwa Mungu. Riaka popo popo sika riaka popo popo sika riaka riaka popo popo sika riaka popo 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 sika ba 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 riaka popo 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 sika riaka popo popo sika. Huo upako na uachilia nyumbani kwako, na uachilia nyumbani kwako. Huo upako, hiyo neema aliyekutana nayo Jeni, yende nyumbani kwako, kazini kwako. Watu aina hiyo wakija wakutane na nguvu ya aina hiyo, wamtukuze Mungu, waseme wewe unaye Mungu aliye hai. Riaka pa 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 pa. Anasema na mataifa watajua ya kwamba niko pamoja nawe, na mataifa watajua ya kwamba niko pamoja nawe. Oh, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Baba, tunakutukuza. Sema asante Mungu kwa heshima hiyo kubwa. Asante Mungu kwa kujitukuza mahali hapo. Asante Mungu kwa kuonekana. Asante Mungu kwa kuwa rehema zako zimeonekana na uaminifu wako umeonekana. Wanapowajaribu watu wako, wanaijaribu kazi yako, wanalijaribu kanisa lako, na unatoa majibu ya aina hiyo. Tunasema wewe ni Mungu. Tunasema wewe ni Mungu tunayestahili kukuabudu. Tunasema wewe ni Mungu tunastahili kukutukuza. Asante Mungu kwa hilo jambo la ajabu ambalo umelitenda, nasi tunakuheshimu na kukutukuza. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Nasema kama kuna mtu anakujaribu akutane na huo moto kwa jina la Yesu. Kama kuna mtu anajaribu ndoa yako akutane na nguvu Kwa jina la Yesu. Kama yuko anayejaribu watoto wako akutane na hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Kama yupo anayejaribu cheo chako akutane na nguvu hiyo kwa jina la Yesu. Anajaribu biashara yako akutane na hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Anajaribu maskani yako akutane na hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Pigie Mungu makofi mengi na vigelegele. Amen, amen. Asante.